Naomba nisamehe, nimeshindwa kutimiza ahadi yangu mama. Ona nimempoteza mdogo wangu, sijui hata ameenda wapi mama. Nimemtafuta kila mahali, simuoni mamangu. Nisamehe mimi mama, tangu umeondoka maisha yetu yalivyo. Nyumbani tumefukuzwa mama, hatujui tunaenda wapi. Ona mama, tunaishia kutangatanga barabarani. Mama. Mama, kama unanisikia naomba nisaidie nimpate mdogo wangu. Naomba nisaidie mama, nimpate. Mama, naomba nisaidie huko uliko. Najua unanisikia mama, nisaidie. Mtihani mzito jamani, siwezi mimi.
Beki tatu, huyu ndo beki tatu, manyanyaso nayapitia, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu.
Mamu, imekuwa ni usiku sana sasa hivi. Sio kawaida. Umeniita huku, kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Nimekuita hapa kwa sababu sitaki watu nyumbani wajue kwamba mimi na tuko hapa, na sitaki wajue chochote kitakachoendelea kati yetu mimi na wewe. AB, mimi na wewe tumefahamiana muda mrefu na tumeishi kama ndugu. Kwa hapa tulipofikia, mimi nahisi haistahili tena tuishi kama tunavyoishi.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Ujue wewe ni kijana mmoja handsome ambaye sidhani kama mbele ya macho ya msichana yote anaweza akakataa kuwa na wewe. Naweza kumvutia msichana yoyote. Kwa kifupi, mimi nakupenda.
Unanipenda? Unanipenda vipi?
Nakupenda kimapenzi.
Unajua mama, wewe ni mdogo wangu. Unajua ni kiasi gani ambavyo unavyoishi na kaka yako ni kama ndugu kabisa wa kuzaliwa tumbo moja. Unafahamu jinsi ambavyo mamako anavyonichukulia. Eti leo hii unaniambia unanipenda kimapenzi. Mama, unajisikia kile unachokiongea?
Mdogo wako, kwani mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja? Wewe ni rafiki tena wa kakaangu. Mimi na wewe tuna mahusiano yoyote? Sasa tatizo liko wapi?
Mama, wewe ni mtoto mdogo sana. Na ni bado ni mwanafunzi. Kila siku mamako anahangaika kusomesha ili kesho uje kumsaidia. Unatakiwa sasa hivi focus na chuo, uangalie masomo. Lakini ukianza kuingilia masuala ya mapenzi, sijui nini, sijui nini, sijui nini, uone kama unajaribia maisha yako hivyo. Oh.
AB, masomo yapo, chuo kipo. Nimeanza kusoma tangu nilikuwa mdogo mpaka sasa hivi ni mtu mzima najielewa. Sioni kama kuna cha ajabu au kuna kigeni. Kila kitu kina wakati wake, hata na mimi na moyo. Kwa nini moyo wangu kuchagua kuna shida?
Okay, nashukuru.
Hapana, usifanye hivyo.
Kukopa tu.
Kulipa.
Jamani, mbona unanifanyia hivyo ndugu wangu?
Usitie huruma kama mfano babako mkwe. Sawa eh? La ya kula na kulipa. Kanuni yetu ni hivi. Ukikopa ujue kulipa, ukila ujue kulipa, ukishindwa kulipa unakula wewe. Kunayo mawili, watakiwa uchague tukule au ulipe deni letu.
Mimi ambaye baada ya siku mbili jamani nitalipa pesa yenu. Mbona mwanzo kunivumilia ndugu wangu?
Eti siku mbili.
Shindwa pepo, lipa pesa za watu. Sasa sio kama jamani sitalipa pesa.
Babu we. Hebu angalia kwanza huko kuna nini? Afadhali.
Jamani, hii simu moja mume wangu.
Huyo mume wako wa nyoko. Dada tulia. Tulia tena tulia tukusuuze. Ukijua kula ujue kulipa pesa za watu. Tunakuvumilia kila siku nivumilie.
Jamani.
Chukueni. Sawa. Kauli yetu Tunaishi na msemo wa mama.
Utajifunza.
Ukituzingua tunazinguana. Upo nyonyo. Wewe ni shoga yetu ndio, ila pesa yetu haikutambui.
Sasa mkachukua Na hapa
ipo.
Na bado
ipo.
Naja huko huko. Utaona.
Ndio.
Ndio naja vizuri ndio ili
Kwanza wewe unalinga nini? Yaani umetukopa
Achana naye shoga kidaa.
Unaumwa?
Hapana. Hapana.
Sasa umelala hapa barabarani? Una shida gani?
Mamangu amefariki. Na dadangu pia nimepotezana naye.
Pole. Kwenu wapi?
Sina ndugu yoyote dadangu, nakuomba unisaidie.
Huna ndugu wowote? Hivyo kuna mtu anakosa ndugu? Kama mama unaye, baba unaye, upande wa mama, upande wa baba, ndio uje kujizalilisha hapa.
Mimi simjui ndugu yangu yoyote zaidi ya dada yangu niliyopotezana naye, na sijui sehemu alipo.
Kwa hiyo mgeni mwenyeji au mgeni maeneo haya?
Mimi sio mwenyeji wa huku.
Ah. Maana dunia ya sasa hata kumwamini hakuna. Sijui hata nifanyeje. Sasa mimi na chumba kimoja tu, nitakusaidiaje? Na mimi nimeolewa na mume wangu. Hivyo kasafiri tu mara moja. Siku mbili hizi zitatu atarudi, hata akai sana aliposafiri. Sasa itakuwaje? Mimi hata sielewi. Hapa nifanyaje hapa mimi? Unaonekana kweli una shida.
Nitaishi hivyo hivyo, mume wako akirudi mimi naondoka, nisaidie dada yangu.
Twende. Tutajua baadaye. Mimi nitakupa hifadhi siku mbili tatu tu. Akija mume wangu siwezi kulala watu wawili, watu wawili wanawake. Haiwezekani swala hilo. Akirudi mume wangu mimi tutafanya mpango wa kutoka, sawa?
Sawa, asante dada yangu.
Ipo ndo shafeli. Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu. Manyanyaso nayapitia, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu. Manyanyaso nayapitia, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu. Manyanyaso nayapitia, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu. Manyanyaso nayapitia.
Huyu vipi? Shikamoo kaka. We, acha kunizeesha bwana. Mimi ndo kwanza na miaka 6. We koma wewe. Shikamoo kaka, shida nini?
Samahani kaka. Natafuta kazi.
Eh?
Naomba kazi.
Huyu nani kamwambia hapa sisi tunatafuta wafanyakazi? Wewe hicho sio kiwanda cha sukari. Hapa hatuuzi Pampers. Hapa hatufanyi biashara yoyote na hatuna shida na wafanyakazi. Hizi nyumba za watu, mageti makubwa hivi, tungekuwa tunatafuta wafanyakazi, tungeenda kuna sehemu za wafanyakazi kule, tunafika tunachukua tunaleta ndani. Wewe vipi? Wewe sio mwizi wewe.
Hapana kakaangu, mimi sio mwizi, natafuta kazi.
Wewe kazi gani unafanya?
Kazi yoyote kaka mimi nafanya.
Kazi yoyote? Ah, we hapa hamna. Hapa hamna kazi tena mama, potea.
Samahani kaka, naomba niongee na bosi wako.
We, acha dharau. Koma. Koma tena, koma, jishikilie. Pumbavu. Mimi nani hapa? Mimi ndo bosi, unanionaje? Bosi tajiri mimi hapa.
Wabuza.
Yes boss.
Unabishana na nani huko?
Kuna kidudu mtu tu mmoja alikuwa anapita hapa. Hata anaulizia kazi.
Hebu mruhusu kwanza aingie.
Nimruhusu?
Mruhusu aingie.
Una bahati wewe. Ah, pita. Anatia huruma huyo. Sura ndogo kapiritoni.
Anafanya kazi la pen, bosi naye manyanyaso, hivi ni kweli? Furaha yake ipo ndo ashafeli. Huyu ndo
Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Samahani mama, naomba kazi.
Kazi? Ha. Hii nyumba unavyoiona hapa ni ya kushika kazi wewe? Unaweza ukafanya kazi kwangu mimi wewe? Au unaniona mimi ni wa hadhi yako, si ndio? Binti unachekesha. Natafuta kazi. Wewe unaweza ukawa na hadhi ya kusimamia wanangu wewe? Au ukanipikia mimi? Acha ujinga wewe.
Mama, nina matatizo, naomba unisaidie.
Hayo matatizo yako ndo sitaki uniletee mimi, maana mimi sina matatizo. Kwa hiyo wewe umekuja uniongezee matatizo, uniletee matatizo kwangu. Mimi kwangu sina matatizo. Kwa hiyo usinivuruge.
Mama, sorry, niko na kuaga, nasema nataka nitoke kidogo. Mama, naona na mgeni hapa, ni nani?
Unaona wanangu? Sasa wewe unaweza kuwafulia nguo?
Ndio mama, naweza.
Mama, kama anataka kazi, simpe kazi tu.
Kazi gani nimpe huyu mbwa? Kazi gani nimpe huyu na unamuona kabisa jinsi alivyovaa? Huyu anaweza kaingia jikoni huyu.
Kwa ninavyomuona mama anafaa. Unajua mama, wewe unaumwa. Na naamini kabisa huyu dada akiingia ndani hapa atakuwa anakusaidia kazi za ndani ndogo ndogo. Alafu pili, unajua kabisa hata mama pia atakapoondoka, yeye ndio atakuwa msaada wetu hapa ndani. Wewe ni kama unapataga tabu sana mama.
Hebu acha ujinga wako. Mimi hawezi kunipikia huyu binti. Hawezi kunipikia chakula nikafurahia kwa sababu yeye mwenyewe tu kwanza hapa alipo ni mchafu. Sasa taongeza uchafu kwenye chakula.
Mama, mimi kwa kumuona mama anafaa. Alafu mama, kumbuka tunakupenda sana wanao. Kwa hiyo tunaomba mkubali atusaidie katika kazi mama.
Kwa niaba yako nitampa kazi. Lakini nakupa kazi kwa ajili ya mwanangu kaniomba, na ubadilike. Ukiendelea kuwa mchafu hivyo utakuwa unalala jikoni. Unanisikia?
Sawa mama.
Karibu.
Huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu, huyu ndo beki tatu. Manyanyaso anayapitia huyu.